Asante sana. Haya, asanteni sana. Thank you Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Kamket. Mheshimiwa Senator wetu Chemitei, Mheshimiwa John ambaye anatoka Taita Taveta, Wabwire mwenyewe, waheshimiwa MCAs, County Security Team ikiongozwa na County Commissioner, wananchi wote wa Tiaty constituency yenye umekusanyika hapa kwa Lower, amjambo. Boisho sibakokwo amu kwane achame kwake ketakwesa kile. Very good. Kwanza kabisa mara aleche kwa kongoi serinyo mkapka kwa kule bich apka kwa la kau mkapka kwa kokwani sikebwana kenamake Maureen akesupporten chepyoso mlenyone tena mnyaile kola womo mnyaka oba ndakilecha sait kwarkwara keleren somok matior aina ait ai bobut. So atamita kola womita ka mlenyone namba orange. Nataka niwashukuru sana kwa sababu ya makaribisho. Mimi nimekuja hapa hata kama ni siku ya leo, nimekuja kwa heshima ya wamama. Hao wamama walivumilia. Nilivaa kuja hapo hapo awali, lakini kwa sababu ya kazi hatukuweza kukuja. Lakini leo nikasema hatuwezi enda Christmas kabla hatujalipa deni ya wamama. Ndio wamama waende wajipange Christmas wakati sisi tunajipanga. Kwa hivyo nataka kushukuru Mheshimiwa William Kamket, asante kwa kunikaribisha, asante kwa kuja kuniita tufanye kazi hii pamoja, na asante kwa bidii yako unayo kwa upande ya wamama na kwa mambo ya uongozi katika hii constituency ya Tiaty. Wewe ni mtu ya bidii. Nilijaribu kukupiga 2013, ukanini tukakuweza 2013, 2017, sasa wewe ukaweza kila mtu hapa. 2022 umetuweza tena. Alafu ukaona huna nguvu ya vita ingine ukajoin sisi. Kwa hivyo hata kama tulikuwa tunakupiga siku hiyo, tulikuwa tunajua uko na bidii. Na tunataka kusema pongezi mheshimiwa, thank you for a good job. Umepambana sana. Na wewe nimekuja kupenda mambo yako. Hata naibu wa rais alifikiria wewe ni mtu ya shida shida, lakini baadaye akuja kuniambia huyu Kamket ni mtu mwenye ako na uamuzi. Akibadilisha sema ni upande huu ni hiyo. Hauna ile tabia ya usiku hapa na mchana pale kama wengine wenye tunajua. Tunataka kusema asante mheshimiwa, uliingia, umesaidia rais, umeshikana tangu hata kabla sijakuja hii wizara. Ulishikana na naibu wa rais na rais kuanza safari ya kuleta mambo ya amani katika Kerio Valley. Mimi niko hapa kwa heshima ya William Kamket, ni mtu kiongozi ambaye ako na msimamo na tunafanya kazi na yeye. I want to tell you asante sana na kushukuru watu wa Tiaty constituency kwa kumshikilia, na nyinyi mkiendelea kumshikilia maendeleo itaendelea kukuja sehemu hii tukifanya kazi pamoja. Mimi nataka kushukuru pia seneta wetu mwenye ako hapa. Mwakwale serenyo wow. Serenyo wow kabisa. Mbola kiaribu kwa werie nyile chebure teribu kwa tet. Lejore? Asanteni sana. Mimi nataka kuwashukuru. Mpaka hata anaongea Pokot. Leo matinga korka nyenda yerchi nyu korka sikula kunye mwalimu nyanyi nyole. Kina tinga ke lim ndare. Nataka kusema asanteni sana Senator, well done. Wewe ulifanya bidii, sasa wewe umekuwa senator ya sehemu hii na mimi nakusupport 100%. Yeah? Mimi na support huyo senator 100%. Mimi nilikuwa naona wengine ati wametetemeka ati kwa sababu senator amechaguliwa. Ati kwa sababu ni kijana kidogo. Wewe umeona huyu ni mdogo upande gani? Umepima wapi ni kidogo? Yeah? Huyu ni mwanaume kama wanaume wengine. Amepita miaka yenye inafaa. Yeye ako na familia yake na watoto yake. Hiyo atia kuwa mwanaume na ako na akili na ako na kura. Hii vijana ambao wamechaguliwa lazima tupatie support. Na pia Tuseme ukweli. Mimi nilichaguliwa nikiwa miaka ya huyu. Huyu ni 31, mimi nilikuwa 32. Mheshimiwa Musa Sirma alichaguliwa kuja bunge akiwa 37. Mheshimiwa huyu Kiborek amechaguliwa akiwa 28 ama ilikuwa 29. Mheshimiwa William Kamket akiwa kwa inaitwa nini? County Assembly akiomba kura mara ya kwanza alikuwa 38. 38 years. Hata mtu amesema pale. Ukiona hao viongozi wote, Moi mwenye aliretire kama rais wetu na sasa ni hayati, aliingia bunge akiwa 32. So hakuna mtu atakuwa kiongozi, hakuna miaka ingine. Viongozi hao wote ambao tulichaguliwa, mimi nilikuwa 32, Senator governor yangu alikuwa 30, Governor Sang alichaguliwa akiwa 28, Aaron Cheruiyot alichaguliwa akiwa 29, William Ruto alichaguliwa kama mbunge akiwa 28. So hakuna mahali kidogo kwa huyu jamaa. Kwanza hata amekuwa mzee. Wale wengine walichaguliwa 28, 29, yeye ni 31. Yeye ameshakuwa kiongozi. Na mimi nashukuru Mheshimiwa William Kamket kwa sababu wewe ukuona ati ni kijana mdogo na ukuogopa ukasema atakuwa threat kwako. Umeshika mkono Senator Chemitei na unashikana na kina Kiborek na vijana wengine viongozi kuwaelekeza na kuwasaidia. Hukusema wewe ni mkubwa huwezi shika mkono seneta yako. Umeshika mkono, you are mentoring them. Na hata mimi sasa saa hii kwa sababu nilishikwa mkono na Rais William Ruto, kazi yangu ni kushikilia viongozi vijana na kuwapatia nguvu, wapate nguvu ndio pia wakue kama mimi siku nyingine. Si ni namna hiyo? Kwa hivyo Senator Chemitei, you have my support. Wewe na rika yako, you have my support. And anything you need from me, nitawashika mkono, nitawasupport mpaka nyinyi mpate nguvu ya kusonga mbele. Hata huyu rafiki yako ambaye alikuwa mwanafunzi yangu, huyu wakili Kamket mdogo, huyu kijana nyakala kalame ayera kenyo. Yara kingung bwana, dinyoru nyole nyongung nyele nyende. Na mimi nataka kusema hata wewe wakili, I will support you 100%. Hiyo kitu unatafuta nitatembea na wewe kuhakikisha umepata. It's our job to mentor and support young people. It is not our job kupigana na young people. Hata Philippians 4 inasema, Ephesians 4, no, Ephesians 6:4. Ephesians 6:1 inasema lagochu okasit sigikwok eng Kiptayat amamie nito. Alafu Ephesians 6:4 inasema sigichu amotochotochi lagokwok simanereksho. So the point is, sisi kama wenye tuko juu kidogo tunafaa kushika mkono wale wadogo wainuke. Na wewe ukishika wengine wainuke, wewe utabarikiwa kwenda mbele. Nilistuka sana kiongozi mmoja akiongea alisema ati wako na mate kwa mdomo atalaani wa vijana. Wewe unalaani wa vijana wamekukosea nini? Kuomba kura ni kitu ya kulaani mtu jameni. We want our leaders wapate nafasi ya kuongoza. And we want to encourage these young people hapa. Please, tafuteni uongozi. Huyu Solo huyu mwenye sasa ameenda ni kama network ilipotea njiani, sasa alikuwa mdogo akichaguliwa. Sisi tulikuwa na Solo tukichaguliwa pamoja alikuwa. Si mnajua hiyo namna hiyo? Alichaguliwa akiwa mdogo. Ni ile network tu ndio imepotea hapa katikati kidogo. Sasa ameniambia kwa pale, we unaona network inaenda aje? Nikamwambia leo makoromo kogel ko limi yele. So, lakini sisi wote tunafaa kutembea pamoja kama direction moja, tukue kitu kimoja. Na wewe hata wewe Solo usikae hapo sana. Yara koke le munyole soso nyomi kama si ndio kuja ushikane na wale wengine na kina Kamket. Mele kuchinya amua ngo Bible la ya kala alikuwa na upendo sana huko mbele, amerudi nyuma, na backslide. Kala ngo kitabu Revelations. Kala yara chomye ngunya ba samani. Wen. Sarunaka mapema kidogo bare Yesu. Kala bara Yesu so kelian male jane. Sarunaka mapema kidogo mapema mapema. Nguna kamasi.
Amewar nomination nyungunenye kama the babas unapambana na wale wengine, tunasonga mbele pamoja. Melenyane melenyane. Makaram kama tukul pamoja, tukue pamoja kwa timu moja, tusonge mbele tukiwa kitu kimoja. Pia nataka kusema nimekuja hapa kwa sababu ninaamini ya kwamba watu wa Tiaty baada ya ile kazi nzuri wamefanya, wanafaa kupewa support ya kuhakikisha ya kwamba hawa wamepewa maendeleo. Nilikuja katika hii wizara kama tuko na shida kubwa sana ya mambo ya banditry. Nilikuja hapa kama vijana waliuawa hapa kwa bridge, walikuwa wametoka soko wanaenda Tot. Na nilisikia uchungu sana kwa sababu tulikuwa tumekuja hapa tumecelebrate, tumesema mambo ni mazuri. Tukapata kwamba hata kama tutakubaliana mambo ni mazuri, haitakuwa mazuri kama watu ambao hawafai kuwa na bunduki bado wanatembea na bunduki. Ndio mimi nataka niwashukuru sana watu wa Tiaty na watu wa Baringo County na watu wa Elgeyo Marakwet County na watu wa West Pokot County kwa kukubali kwa kauli moja kwamba ni bora tuondoe bunduki zote kwa mikono ya raia ipelekwe kwa serikali ndio wananchi waishi pamoja. Kabla mimi sijachaguliwa nikuwe mbunge senator wa Elgeyo Marakwet, mimi nilikuja hapa kusaini ile agreement ya kuleta maji kutengeneza irrigation ya hapa Tiaty constituency. Mimi ndio nilisign. Mimi nilikaa hapa nikaweka sahihi. Tuliweka hiyo sahihi tukiwa hapa Nakuru. Tulinegotiate tukakubaliana, alafu tukakuja kusign kwa Tot hapa. Tukasema maji inaenda huko Tiaty, lazima ifanye irrigation. Lakini tangu tupate hii vita yenye tunapigana, hiyo maendeleo imerudi nyuma. Mimi nafurahi sana nikirudi hapa kama waziri wenu wa usalama ya kwamba nyinyi Pokot wa Tiaty constituency na Marakwet wa Marakwet East constituency mmerudiana, mnaishi pamoja kama ndugu na dada, na mmetoa bunduki katika mikono ya wananchi. Bunduki sasa imepita 1000 ambayo imetolewa kutoka Baringo, West Pokot na hapa imefika 1200, lakini bado okonuno kitiolin wena okonuno kitiolin kile kau darwa yama akokonuno kitiolin ko risasi na chichi okonuno tugul okonuno nya chopelchi kwa le kering chomitoni kering ngo chokotinge kwa ngwerun chole K47 G3 ngo choche tugul okonuno kile kau katar wayama atame kone chi kitioling'ung bwana cha kiyerinyen usiku na mchana male ng'ala chaki chebo zamani kimitoni ng'ala zamani chomwoe kole ata tinye chi kitioli kepka kepir kepir kamatin ko wolon chepyosoi ng'o boy kepir biik ngo village asara choche makere cha choche sai kiyerinye banyinde wasinye ba kengusunye kile talum pole pole kile cheptilim kengusunye kile cheptilim angat kwanyale chepkeliet nyanerunye kile usiku kas kipkona ba pole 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 anele kunye nyole kisuizi nyole ni ponde nyanyete weri nyanyete kala ngongo bas kenomunyen kengusunyen ma jater kwa olale koron tenebe mater kwa kirnyole yo kimiye nyole kala ne kala ne kala ne kala shauri yangu mbanen matebena chiche kala ng'onyi kakinyorchi yono kiamwarta ba kala chinyotinge bunduki atar kwa hamwa dor kura kwa kirorie ba netetinge tiki kile kura kitioli konuno kitioli noni matinga tikle imito ninye biashara nde uongozi nde imito ninye village konuno yote fanya kazi na chief, peana bunduki. Tumekubaliana kwamba bunduki zote yenye iko mikono ya wananchi itolewe, ipewe hawa maaskari na ipewe kupitia chief. Na chiefs wote wenye wako sehemu hii mko na jukumu ya kiserikali kuhakikisha tunahamasisha wananchi waelewe hasara ya kuwa na bunduki katika mikono ya wananchi. Na ninawashukuru ma chiefs ambao wamekuwa cooperating kutoka both Elgeyo Marakwet, West Pokot, Baringo, Turkana, sehemu ambazo tumechukua bunduki tayari. Na washukuru machiefs ambao wamekubaliana. Hii zoezi haiwezi isha leo. Hii zoezi ya kuchukua bunduki ni permanent. Unajua kuna watu wengine walikuwa wanauliza, wanasema hii mambo ya kuchukua bunduki inaisha siku gani? Haiwezi isha. Haiwezi isha hata saa hii. Tutajenga makambi kwa hii Kerio Valley ya wale wenye wanachukua bunduki kila kona. So kama ulikuwa unapanga, kama wewe ni mkora, ulikuwa unapanga ati wacha nikae kae kidogo, ngonga tu kwa Chesisika alizunguka hapa, kizungu kwa siku ngapi? Alizunguka pale akatuzungusha wala mingoron kala kaitu kala kala karaktono karaktono mwishowe achinyi nyagile modoke. Akuta ma tangale jua. Anga ta ma ta. Achiki chakimi wolino chaki chaba mangai lengo ngo kibona ya ije. Anga tu kwanda ma tu kwa. Mazu ala ki sukubi ngo wolno labata chi tugul. Tebe chi le mi yo kanisa wen. To mi yo nyile kanisa ba gutwa nyile kanisa. Amara konuna risasi ni yote, bunduki yote, akiyarchi nyole kanisa, nekewo Katoliki, nekewo nyono, ndenyakisoe usiku yote, wewe jione akimeta ngalepa. Nyinyi mmenisikia watu wa Tiaty constituency. Kater kwa kikamara, amara ana sarore wa lakini marore chi ngalechu. Hatari ngalechu. Mmenisikia? Bunduki zote lazima itolewe. Na hakuna ati tafadhali. All the bunduki lazima itolewe. Na wale vijana watajitolea kwa kauli moja kuleta bunduki na wawachane na ukora, tutafanyia hawa empowerment na kufanya rehabilitation ndio warudi kwa society waweze kuishi tena kama wananchi ambao ni wazuri. Ile harambee nitarudi tena hapa Kolowo ni ile ya kuempower vijana ambao wamewachana na mambo ya wizi ya ng'ombe. Wale wanataka kufanya biashara zao, tutarudi hapa kufanyia wao harambee. Nitarudi huko Tot kufanyia wao harambee. Nitarudi huko, tutaenda mpaka huko West Pokot. Tutakuja pale mpaka huko Saimosoi. Tukuje tuwasaidie wale wamepeana bunduki na wamekubali kuishi kwa amani. Tunataka aneka sinyoni. Atomita ngajarani? Amwa aira kitale kwa ba wer atana Murkomen kitioli nyi wen. Yeah. Mara baji nyota bata chembe, panga, ne joira maendeleo go koroni. Mang mito ni ngale ba kitioli. Kamera kabisa no che chi koroni nyi kuruchi ke sang. Lenyone malenyone. Kuruchi sang kwa maran, ke yeye ngaran go yona, ke am tugul, ake namna hii namna hii. Kwanza niliona hapa niko na watu wazuri sana. Nimeona wamama, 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 wamama. Hii vijana hapa wanafanya kazi eh? Tangu hii Kitioli itoke. So kama mnafanya namna hiyo, lazima tupange maendeleo ya hao watoto wanaenda kuzaliwa. Hatuwezi endelea kuenda kusumbuana hapa. Lazima tupange mambo ya maendeleo. That is my position number one. Number two, hii Kolowo sub-county tunataka kuempower hii sub-county ikuwe strong. Nakubaliana na wale wamesema tutafutie gari DCC apate gari ile mzuri na county security team ya hapa wapate gari mzuri. Hiyo ninapanga by the time nakuja to launch sub county vizuri, nitaleta gari mzuri iletwe kuja upande huu. Pia nakubaliana na wale wanasema tunataka maofisi ya serikali zingine zikuje hapa. Mambo ya birth certificate na death certificate nataka ichukuliwe hapa. Nitaleta ofisi ya birth certificate iletwe hapa ndio watu wapate maendeleo katika sehemu hii, tuweze tukasonga kwenda mbele. Pia nataka kusema nakubaliana na Mheshimiwa Kamket, kuna locations ameniandikia mingi sana, nataka nisome hapa yote ambayo haijakuwa gazetted. I mean, operationalized. Hakuna haja Mheshimiwa Kamket tusome. Wacha turudi, wakati tukirudi na wewe Januari tunakuja hapa kama imekuwa tayari, kama tumetangaza chiefs wafanye interview, watu wengine waandikwe kazi kama chiefs na assistant chiefs. Tukikuja ku launch sub county tunajua kwamba tume operationalize all those administrative units ambayo umeniandikia.
Na mimi nataka kusema kwamba tuko tayari. Tayari mheshimiwa alitaka tu niseme, lakini amekuja ofisi, tumepanga na yeye huko Nairobi, tumemalizana na hiyo. Pia tunataka, rais amesema kwa sababu nyinyi ni watu wazuri sana, mnatoa bunduki, anataka sasa kuharakisha maendeleo kwa sehemu hii. Barabara ile ya Barbelo Tot iende ishikane na hii ingine ya kwenda Chesegon mpaka Marich Bus. Sasa rais alishapanga, amepata pesa, sasa contractor anarudi kwa hiyo barabara. Nimekwama hapo karibu na Maron. Kumbe kuna Maron nyingine hapa. Mimi natoka Maron ya Embobut, kumbe kuna Maron nyingine ya Tiaty hapa. Sasa hiyo sasa barabara itakuja iende. Pia barabara hii ya kutoka Barwessa ikuja hapa Kolowa iende kuelekea Ngoron, tayari imewekwa kwa plan ya serikali, pesa inatafutwa. I believe by next year tutakuwa tumepata resources ya kuja kuanzisha hiyo barabara, ndio hii sehemu iweze ikabadilika. Hii barabara zetu hapa tunataka sasa tu reward nyinyi. Barabara pia ya kutoka huko Keyo side ya kutoka Biretwo ikuje mpaka Tot hapa itatengenezwa pia, ndio nyinyi muweze mkatangamane kwa mambo ya maendeleo. Pia rais amekuja kuniambia kwamba nitangaze, ameniambia nitangaze hapa kwamba atawajengea nyinyi soko mzuri hapa Kolowa. Hapa soko ile mzuri itajengwa hapa Kolowa, itajengwa Tot, itajengwa Chesegon, itajengwa Loruk, ili kuhakikisha kwamba sehemu ambazo imekuwa ya vita hapo awali sasa itakuwa mahali watu wanakutana. Na hiyo soko imedesainiwa kwamba haitakuwa tu soko ya kuuza chakula, pia kuna soko ya kuuza mifugo yenye itajengwa na serikali ya kuhakikisha we have a very good market yenye pia itasaidia kwa mambo ya mifugo. Pia ningependa kusema kwamba mambo ya maji ya irrigation, kuna saa hizi process inaendelea huko Tot, huko Embobut. Embobut River kwa Embobut pande ya juu, saa hizi kuna kazi inafanywa. Tunataka kujenga Embobut Dam, Arror Dam, alafu ifanywe irrigation ikuje the entire Kerio Valley mpaka hapa Tiaty, ndio tufanye mambo ya farming iendelee kusonga kutoka hapa iende mbele, ili sisi wote tukapata maendeleo kama watu ya sehemu hii. Mimi ninawaomba tu, wakati serikali inapanga mambo ya maendeleo, pia sisi tusaidiane na serikali. Please, nawaomba watu wa Tiaty constituency. Kuna nimeona watu wengi hapa kweli wameolewa, wameoa, lakini bado ni wadogo. Bado ni wadogo. Inamaanisha school dropout kwa hapa iko juu. Mimi nawaomba kwa wazazi tuweke bidii. Wakati serikali inaweka bidii kwa mambo ya masomo, tuweke bidii kuhakikisha watoto wetu wamesoma kwanza. Otherwise tutakuwa tuna cycle mambo ya poverty over and over again. Tunataka tuone ya kwamba vijana wetu wamepata nafasi ya kwenda shule na waweze kujimudu kwa maisha yao baadaye. Ili tunapoongea kuhusu tutafute kazi, tunatafutia pia watu wa Tiaty constituency ili wakuwe wamepata kazi ya kujisaidia kusonga mbele. Pia nawaomba, kuna watu wengi hapa wanaongea, wanapiga makofi, wanasema Kamket, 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 lakini wamepita 18 years na hawana ID. Watu wangapi hawana ID? Hawana kitambulisho? Inua tu mkono usione aibu. Ama kama mko nayo basi sitatuma. Nilitaka nitume kesho wakuje walete hapa mambo ya ID. Mko na ID nyinyi wote? Hebu inua mkono nione watu hawana ID. Sio ati ni aibu, inua tu mkono. Nimeona Inua mkono. Yeah, unaona? Unaona hawa vijana wote especially hao wenye wameolewa wanaogopa tu. Hawana ID. Tumesema ya kwamba tunaleta live capture machines. Na county commissioner na timu yake wataleta hapa, ikuja hapa. Unakuwa registered hapa na information inaenda straight Nairobi. Na ID yako unapata kwa siku 3. Na ulipi chochote. Kama muinua mkono ni shida mko nayo. So nikituma machines hapa ikuje hapa, mimi nawaomba wote mkuje mpange laini mpate ID, kila mtu free free free. Hata mwenye alipoteza ni free. Hata mwenye aliweka mahali akaenda kuweka kulipia deni, tunakupatia ingine free.
Na wale wanachukua kitambulisho ati inaficha deni, hiyo ni ukora. Wachana nayo. Andikanieni mambo ya title deed na mambo mengine, lakini ID tutapeana bure. Tunataka kuhakikisha watu wa Tiaty constituency ambao hawajawahi kuhesabika katika ramani ya Kenya wanaingia katika ramani ya Kenya kupitia kupewa hao IDs. Kater kwa ngalechi kamwa mara kitinye chitugul long'enyin kuro ID. Ha? Sikebere look. Mami look nyomi tai yu. Komara kitinye chitugul ne? Long'enyin. Kitinye chi ID nyanyin chitugul. So and I will make sure that tukituma hao hapa, na waomba wote kila mtu achukue ID yake. Na hakuna maswali mingi, chief, matene maswali chachang. Nekiwo kiyar chi korkenyin ko olbo Pokot wala akicho wali. Meleleleni tena kole wazazi chanyone mabondenyin yone mi yone tene ID ngo yone. Lenyone malenyone. Mi chi nyochona Ethiopia ngo kole wo. Mabo Kenya chichoni ba. Ketene bich ID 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 nam chi tugul ko koronyenyi. Tinye chi tugul kipandenyin kone kone. Amara kura chebo koronye. Nyokura katiati ngo election nyochone komara kuet 100,000 akong. Sinen jur nyonye chi nyole bo chon keter murechu. Ne lazima kitere kwa ngol bo Kabarnet wolno ngat ngola matere chi akwanga. Ha? Amu kala manyirni akwa kureni Chepsiling. Ngat kwa Chepsiling. Angat kwa koma nyale nyamenang nyale kidogo. Nyale chepkawa amate chepkawa u chepkawa Chepsiling nyole kidogo. Eh? Nyone kararan kila kila ting ting ting. So amara asome kwa kile anama kura wena. Anama kipande. Ane kasi nyan. Tuko mate atakala ste kwa ngale ba kitioli abke kwa chile kipande. Akawa maendeleo kwa koroni. Tumeelewana jameni? Na tutazunguka. Tutazunguka all this place kuhakikisha kila mtu ako na ID. Kuna mambo mengi tunafanya. Mambo ya housing lazima ijengwe hapa Tiaty. Tunataka kujenga nyumba za housing hapa hapa hapa. Tunataka kujenga police station ile mzuri mpaka manyumba ya police kwa hapa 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 Kolo. Mara Kolo kile kunyole sawa. Yerwane banyole tilanyole kidogo. Sate kakana tanyunyole kidogo. Kadar wayama ya bas pangana ngoyete bas alo kwa chifa ngoyete. Manga tuwala Murkomen ko chon nusu, yeblegi nusu. Anga tuwala jare. Yeah, so matinga mchezo natila tot kiboko nyebo tot kere kango kiboko nyebo kolo. The same the same. Lenyone lenyone. Amoruchi na kama sta konga. Kamara kisab kila mahali kwa maendeleo. Tumeelewana jameni? Kamara ketek walie kidogo sawa, tuende mbele, tusonge mbele. Mimi nataka kushukuru sana nyinyi kwa mambo yote ambayo tumekuja kufanya pamoja. Nataka kupongeza waheshimiwa wenye wako hapo wamekuja na sisi. Mheshimiwa Lokales, asante sana. Mheshimiwa Solo, asante sana. Yale Solo chinyole mama ndare. Malenya mama tukwa. Alafu anga tukwa nyile sasa mheshimiwa nyile nyende, nyile Marmario. Nyuma amejipanga mzuri. Akuro kwa mchezo chichete. Nyoko ngusu waziri nyepo ngala aro tana kwa wala Murkomen Murkomen. Anga tuwala cha waziri ndo mwa kwa wala. Nyoko mtu nyende yani Tuesday ama ni Wednesday. Waziri nyebo usalama kumutungo yete yu. Nataka kusema asante sana. Bas Mheshimiwa Wabwire hapa. Huyu Mheshimiwa John Wabwire huyu alikuwa mwanafunzi yangu kama ule kijana ule wakili Kamket. Wote walikuwa wanafunzi yangu. Pigeni makofi. Na huyu ni Mwembe. Si mlisikia Kiswahili yake? Mawembe. Lakini ukiangalia yeye unaweza fikiria tu ni mtu ya hapa. Eh? Sasa wamesema nilikuwa nasikia ukiongea kuna mama mzee hapo. Alikuwa ana shout anauliza ako na bibi? So hata mimi sijajua uko na bibi ama hapana. Nimeona vile umependa hiyo watu ni kama utakataa useme umekuja hapa ukiwa na bibi yako. Kwa hivyo tunakushukuru sana John kwa kuwa na sisi mheshimiwa, kwa upendo wako na kuja kuandamana na sisi. County Commissioner Sangalo, good job na timu yako, muendelee namna hiyo. Lazima mshikane pamoja na wananchi na msaidia wananchi wasonge mbele kwa mambo ya maendeleo. Asante sana County Commissioner and your team. We truly truly appreciate. Takumingalia malenya ngala jaje. Okonu na chile pesa.
Chikachangan kwa tinga kwa ngata. Leteni pesa. Mnapenda salamu ya kutoka rais?